Ya afya, wauguzi kutoka baadhi ya kaunti nchini wameanzisha mgomo wao kirasmi hii leo wakisema kuwa kamwe hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kuwa kwa sasa wananchi wanapitia wakati mgumu kupata matibabu, wakitaka serikali za kaunti kuingilia kati.
Wauguzi kaunti ya Bungoma wameanza mgomo wao rasmi baada ya mazungumzo kati yao na uongozi wa kaunti kukosa kuzaa matunda. Wanasema serikali ya Gavana Ken Lusaka imekosa kuangazia maslahi yao, wakisisitiza wanataka mwajiri wao kuwalipa mishahara yao kwa wakati na kulipa makato yao ya kila mwezi na bima ya afya.
The same same nurses who are offering the same services, when they are in need of these services, they cannot get them. Reason being, they are not having the cover to treat them. When you look at the outline of SHA, we are not opposing the government policy, but the way it is structured, a nurse on duty in level 5 hospital cannot receive treatment from the same hospital when he or she falls sick. He is supposed to send back.
I want to urge the people of Bungoma to find services from other facilities.
Kila hospitali ama kila zahanati yenye iko Bungoma penye nurses wako wafunge virako.
Aidha, wahudumu hao wanalalamikia mazingira duni wanamofanyia kazi, wakisema hakuna vifaa vya kutosha na ukosefu wa dawa hospitalini.
They are straining to convince these patients to go outside and buy drugs. When they bring us Panadol, the following day they are on media ya kwamba tumesupply madawa Bungoma. Bungoma County hospitals across the county, they are not having drugs.
Mgomo huo umeghadhabisha wakazi wa Bungoma ambao wagonjwa wao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, wakitoa wito kwa serikali ya kaunti kushughulikia lalama za wauguzi ili warejee kazini.
Niko na wajukuu wangu wawili mapacha. Saa hii hakuna usaidizi, madaktari wameenda mgomo.
Walipe nurses kwa sababu nurses ndio wamekuwa wakitusaidia hapa. Saa hizi watoto wanakufa, tumepotesha watoto 7 saa hizi kutokea ni kuja mahali hapa.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wakazi walionekana kusalia kwenye njia panda katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay.
Nilikuja hospitali na mgonjwa, na huyo mgonjwa saa zingine hawezekani, hawezi hata kuinua mguu, na wananitoa nje.
Wauguzi hao wakiongozwa na kaimu katibu Emadi Kokeyo wamesema kwamba hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatakapoafikiwa.
This is the only county in the entire Republic of Kenya that deduct your loan and 1 year later has failed to remit that deduction to their respective banks.
We lack so many things and we don't have things to help us assist you in serving you properly.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.